Wanachama wa CCM lazima wajipongeze kwa kutimiza miaka 43 tokea kuzaliwa kwa chama hicho mnamo mwezi Februari mwaka 1977, wakiwa na nia safi inayowawezesha kuendelea kuongoza dola kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na Zanzibar. Mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mama Asha Suleiman Iddi, alisema hayo wakati wa maadhimisho ya kusherehekea miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi zilizofanyika katika uwanja wa Sheikh Thabit Kombo Amani, mkoa wa Mjini. Mama Asha amesema uongozi huo wa dola unaobeba lulu ya amani na utulivu wa nchi utadumu kipindi kirefu endapo wanachama wenyewe pamoja na kuungwa mkono na wananchi wazalendo wataendelea kukiamini chama hicho kikongwe barani Afrika.
Leo tuna sababu kubwa na umuhimu wa kusherehekea kuzaliwa kwa chama chetu.
Amesema yapo mengi yaliyofanywa na CCM yaliyopelekea kuimarika kwa uchumi wa taifa, hasa kipindi hichi cha miaka 5 inayomalizika hivi sasa chini ya usimamizi wa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anayetekeleza ilani ya uchaguzi kwa umakini mkubwa. Mama Asha alitanabahisha kwamba ili kuendeleza maendeleo hayo, wana CCM wenyewe wanapaswa kuwa makini katika kupembua wanachama sahihi watakaostahiki kubeba bendera ya CCM kwenye mchakato wa kutafuta wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Akijibu shutuma zilizotolewa na baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani ambazo walihusishwa nazo mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma kuhusu hoja binafsi ya mgombea kufika miaka 2 baada ya kujiunga na chama kipya, amesema hiyo ni haki ya mjumbe yoyote anapoona inafaa kufanya hivyo.
Kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Wawakilishi, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ana haki ya kuuliza serikali maswali, ana haki ya kuihoji serikali, lakini vile vile mjumbe wa Baraza la Wawakilishi anayo haki ya kupeleka mswada binafsi. Kwenye kanuni za baraza, serikali ina haki ya kupeleka miswada, ndio inaleta miswada, ndio sheria tunazozifunga.
Mheshimiwa Hamza Hassan alisema akiwa mjumbe halali wa Baraza la Wawakilishi jimbo la Shauri Moyo, anajitayarisha kupeleka hoja mbili binafsi kwenye Baraza la Wawakilishi ili zipate michango pamoja na maoni ya wajumbe wenzake.
Mimi wananchi wangu wa jimbo la Shauri Moyo tumeshakubaliana nipeleke hoja ya kwamba mtu yoyote aliyejiunga na chama hata cha CCM kama kajiunga asipate nafasi ya kugombea nafasi ya urais, uwakilishi au diwani mpaka atimize miaka 2 ndani ya chama chake. CCM oye! Na hapa wawakilishi wapo, na ngoma sasa hivi iko jikoni, iko jikoni. Tukijaliwa siku ya Jumatano, kama ingelikuwa kuna ruhusiwa Baraza la Wawakilishi kwenda na Beni, ingekuja kuondokea hapa. CCM oye! Omari Saidi Shabani upo? Wewe ulisema tulisema siri. Sasa ngoma iko hadharani. Naambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na naambia wananchi wote wa Zanzibar na dunia, na hoja binafsi naipeleka kuiambia serikali ipigishe kura maoni kutuuliza kwamba tunaitaka serikali ya umoja wa kitaifa au hatuitaki.
Akimkaribisha mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya sherehe za CCM kutimia miaka 43, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini ndugu Tarim Ali Tali walikumbusha waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa CCM kwamba wao ndio wadhamini wa chama hicho katika kuusimamia utendaji wa serikali zote mbili, na lile lenye maslahi ya umma wasisite kulipeleka kwenye vikao vyao.
Lolote ambalo mnaliona lina maslahi ya nchi yetu, lina maslahi na chama chetu, hilo ndio msimamie. Tunaambia viongozi wetu, wabunge, wawakilishi, nyinyi ndio kwenye dhamana kubwa sana ndani ya nchi yetu hii. Nyinyi ndio mnasimamia sheria ya nchi hii. Viongozi wangu wa mkoa mjini, wawakilishi wangu, kafanyeni kazi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya Baraza la Wawakilishi.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow Katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.